Kainua na hasira kuangalia ni namba tu ya Vodacom ambayo sifahamu. Nikapokea na akaniambia, shemeji, naongea na Hashim Kambi? Ndio mimi. Ni mke Jengua. Bahati nzuri mimi muda wote ambao Jengua amekuwa akinipigia simu kama yuko nyumbani kwa mke wake, nikamwambia ongea na mke wako. Mke wako kajifungua, anambia nitaleta zawadi. Amekuwa yuko hivyo. Nikamwambia naambia shemeji, vipi kwema? Sasa sio kwema. Usije kupata taarifa kwa watu wengine. Ndugu yako anaumwa sana sana, yuko Mkuranga. Hajui anaingia, hajui anayetoka. Hasa nikaona nikufahamishe wewe. Hasa kwa sababu nilikuwa niko usingizini nimeamka, nilikuwa na maswali mengi ya kuuliza. Nikamwambia shemeji, naomba unipe muda kidogo. Nitaamka nitakupigia simu tuongee vizuri. Haja yangu nikiamka nijue kwanza kwa nini Jengua anaumwa yuko Mkuranga? Anaumwa nini? Mbona sina taarifa kaanza kuugua kutoka lini? Kwa hiyo nikaweka simu pembeni, kuanzia muda ule akili yangu ikaanza kuzunguka. Hasa aliponiambia hajui anaingia, hajui anayetoka. Nilishindwa kulala. Nikabaki na garagara, lakini najiuliza kuna kitu gani. Basi ikapita kama saa 1:30 sasa, nikasema sasa niamke, nichukue simu yangu nimpigie huyo mama nijue taarifa. Simu inaita. Kwa sababu namba tena, nikasema namba sio hii ya mke Jengua hii. Nikachukua nikaipokea. Ni yeye. Wakati sasa analia kwamba ananiambia ndugu yako hayuko duniani. Nilichomwambia nikamwambia shemeji, haya kata nitaongea na wewe baadaye. Hapo ndo nilipojua kwamba ndugu yangu marehemu alikuwa rafiki yangu, mtu ambaye aliniheshimu na kunipenda sana. Sikuwa naye tena, alikuwa hayuko duniani. Ndio taarifa nilipata hapo nikiwa nyumbani kwangu.
Sawa sawa.
Ndio.
Mke wa marehemu Jengua baada ya kukupigia simu na kukupa taarifa hizo, labda alikudokezea kitu ambacho kilipelekea kifo cha mzee Jengua?
Ndio. Ndio. Hapana. Mimi na bahati mbaya moja. Hata sasa hivi akitokea mtu kama yule akianza kulia hapa tu, na mimi nalia hapo hapo. Hasa wakati mke wake ananiambia habari ya Jengua amekufa, analia. Kwa kweli sikuweza kumwambia chochote. Nimwambia tu shemeji, haya kata simu, tutawasiliana baadaye. Ndio nikapiga simu kwa Elia, nikapiga simu kwa Mwakifamba, nikapiga simu kwa Musa Banzi, nikapiga simu kwa Jimmy Mafufu, nikajua hawa ni viongozi, kama hana taarifa upate taarifa. Lakini kuingia kwenye akaunti yetu sisi ya wasanii wa wilaya nikakuta tayari taarifa ziko pale, nikajua basi haina neno. Nikampigia simu Said Mwinyi wa TBC ili habari zianze kuzagaa kupitia kwenye vyombo vya habari. Ndio hivyo. Kwa hiyo sikuweza kumuuliza chochote mpaka baadaye ninakuja kupata habari kutoka kwa mwanae ambaye ndio alikuwa naye kule Mkuranga. Ndio.
Sasa siku za karibu hizi, labda Hashim Kambi, kuna kazi yoyote ile ambayo ulifanya naye marehemu mzee Jengua?
Hapana. Yapata mwaka au miaka miwili hatujawahi kucheza na Jengua. Ila kuwasiliana ni muda wote. Jengua alikuwa anakaa hapa Magomeni Kagera. Banzu nyumba alokaa akaa anakaa na mtoto wangu mimi wa kiume, mimi na mtoto wa kiume mmoja tu. Nikamwambia Jengua, kuanzia leo huyu ni mwanao. Atakufanya chochote hapa, mzabe vibao, mpeleke polisi. Na kweli walikaa hivyo. Baadaye ndo akahamia kule anakoishi sasa hivi. Lakini bado nilikuwa mpaka nyumbani kwake nikakujua pale. Lakini Jengua amekuwa akienda kokote kule. Nashangaa safari nasema ameugulia Mtwara. Lakini alikuwa akienda mara mwisho amepiga simu akiwa Singida. Kwa niko Singida na watoto kaka wanakuadmire, hawajui kama mimi nikamwambia wapi namba za simu? Akasema subiri uongee na mke wako. Alikuwa na mke wake. Akanipa nikaongea naye mke wake. Tumekuwa hivyo. Ananiambia shemeji, kwani utakuja nyumbani mtoto mdogo huyu? Nikamwambia nitakuja, lazima nije na zawadi zake. Kwa hiyo kwa kweli kwa miaka hii miwili sikuwahi tena kufanya kazi naye. Ila maisha yangu mimi na yeye alikuwa anaendelea na alikuwa ananiamkia na kuniheshimu kama kaka yake. Japokuwa sikuwahi kumuuliza Jengua hivyo mimi na wewe nani mkubwa? Na tumezoea kwa kweli, hiyo sikuwahi kumuuliza. Lakini alikuwa mtu wa heshima, mtu mwenye upendo na mimi. Ni hicho tu.
Kwenye movie mbalimbali ambazo umezifanya, kwenye idea yako ya movie ulishawahi kumuweka yeye mzee Jengua ama yeye kwenye idea yake alishawahi kukuweka wewe Hashim Kambi?
Ndio. Movie yangu yote ambayo inanihusu mimi, Jengua hakosekani. Kwanza ni mtu mwadilifu, ni mtu ambaye alikuwa ananiheshimu. Kwa hiyo una hakika kumpata mtu ambaye hatakusumbua. Saa fulani sasa tena ukishamwambia hivi kama kuna kazi, sasa huyu mtoto atapata shida wewe. Sasa kaka vipi mbona hujanipangia nakuja saa ngapi? Kwa alikuwa mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo sasa mimi nimetengeneza movie yangu inaitwa Tandu. Demo hiyo ambayo ilikuwa ikiisha ndio tuanze tuipeke kwenye vituo vya TV. Nimemshirikisha. Na mpaka ushakuwa na kaka vipi saa ngapi? Na nimemshirikisha kama bwana demo nani sini zako zimekwisha. Sasa ngoja tukatafute, tukipata soko basi ujue tutaendelea kucheza. Alikuwa yuko namna hiyo. Kwa kweli.
Kwa hiyo movie bado haijaingia sokoni
Tamthilia bado sijapata soko, lakini nilikuwa natembeza DSTV, si Azam wapi nipate soko ndio ianze kushirikiwa. Ndio hivyo nitakuwa nimemkosa sasa hivi.
na yeye yuko mle ndani.
Yumo mimi ndani. Inaitwa Tandu, yumo ndani.
Pole sana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Alikuwa anapendelea sini gani yule akiwa kwenye movie?
Okay. Jengua kwanza ni mstaarabu sana. Lakini alikuwa anapenda sana sini za kuwashikisha adabu. Kama ni mkewe, maana kuna wake wengine wakorofi, na kama ni mwanae sijui labda ndio kama ameshakuwa mkubwa, anajua mkubwa ndio mitaani, alikuwa yuko namna hiyo. Na alikuwa hamumunyi maneno. Najua wengi wanaandika kwenye scene, wanaandika kwenye script, wanaandika maneno machache.
Lakini Jengua alikuwa anamtoka yenyewe mpaka utashangaa aliyapanga saa ngapi haya. Na macho yake yalikuwa yanatoka mpaka sasa hivi macho haya yanaweza kaanguka chini. Alikuwa anatoa macho. Ndio sina ambazo alikuwa anapenda. Alikuwa anapenda kumshikisha adabu mtu, kumuelezea maisha yakoje, na kama mtoto nyumbani kumrudisha katika maadili ili ajue kwamba kumbe na wazazi. Alikuwa yuko namna hiyo. Naam.
Sasa Hashim Kambi, neno moja kwa familia sasa kutoka kwako Hashim Kambi.
Ndio. Kusema ukweli, hili ni pigo na ni uchungu mkubwa sana. Na sikujuana na familia yake pase, lakini mke wake alikuwa karibu sana. Najua atakuwa amepata pigo kubwa sana. Na mke wake alikuwa anashiriki kwenye kuigiza vile vile. Baadhi ya film movie alikuwa anaigiza. Na mpaka alikuwa anaita kaka, mke wako usimwache wewe nani. Na mpaka alikuwa anacheza baadhi ya ngoma fulani mke wake. Hilo kwake ni pigo kubwa sana. Hamna cha kufanya zaidi ya kuwapa pole. Na bahati mbaya, lakini tungekuwa na uwezo, tungekuwa hata na kikundi fulani cha SACCOS hivi, kuwa na fedha za kuwasaidia wao watu ambao wanakuwa wameondokewa na watu wao. Kwa mfano najua Jengua na mtoto mdogo. Sasa nadhani atakuwa na miaka miwili au miaka miwili na nusu ya mtoto. Japokuwa sikuwahi kumuona, lakini najua hivyo. Mtoto anahitaji huduma. Lakini tunapaswa kumhudumia ni sisi. Sasa labda kwa sababu mimi alikuwa kama ndugu yangu, sintopita bila kupita, hebu nimsalimie shemeji yangu mke Jengua, nikaache chochote pale. Lakini ingekuwa nzuri kama wote tungekuwa hivyo. Lakini kubwa kama alikuwa na wazazi Jengua, kama alikuwa na kama kaka na wajomba, wasitupe mke wa marehemu, wasimtupe mtoto wa marehemu, wawe naye karibu, ili mtoto naye akikua ajue kwamba nilikuwa na baba na baba alikuwa na ndugu zangu hawa.
Sasa asante sana Hashim Kambi.
Ni hilo, sina kingine. Asante sana.